Waahidi kuwapa maaskofu na mkuu wako wa shirika heshima na utii?
Naahidi. Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Naam, niko katika parokia ya Kabibich. Tumekuja kutembelea padri ambaye ametoka sehemu mbali kuweza kuhudumu katika parokia hii. Hivi katika safari ya wito tunatembelea mapadri kila wakati na sehemu kote nchi hii ili tuweze kujua safari yao ya wito. Karibu padri.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Naomba ujitambulishe kwa Kristo.
Kwa majina mi naitwa Padre James Ng'ang'a Kamau na ninatoka katika, mimi ni mzaliwa wa jimbo kuu la Nairobi, parokia inaitwa Munyuini na St. John the Baptist Munyuini. Nililelewa pale, nilizaliwa pale, nikalelewa pale, nikabatizwa pale na nikaanza safari ya imani pale. Na kwa hivyo na mimi ni washirika la watafakari waeneza Injili wa moyo mtakatifu wa Yesu.
Asante padri. Mko wangapi kwenu?
Kwetu tuko watoto watano. Watoto wa kiume ama vijana ni wawili na watoto wa kike ni watatu.
Naam. Hivi padri, nataka utupeleke katika safari ya shule.
Mimi safari yangu ya shule ilianza mnamo mwaka wa 1993 ambapo niliingia nursery katika pale kijiji chetu Gathomi Nursery School. Then 1994 nikaingia katika shule ya primary ya Munyuini Primary from 1994 mpaka 2001 ndipo sasa niliweza kufanya mtihani wangu wa KCPE. Kuanza kusema kutoka
Maisha pale nyumbani ilikuwaje? Malezi ya wazazi, changamoto za maisha hasa ilikuwaje padri?
mimi hapo nilikuwa primary, nashukuru Mungu kwamba sikupitia changamoto mingi kuhusu school fees na masomo such, because my dad was alikuwa ni karani ama clerk wa KTDA inaitwa VETA, na he was working very hard. Alipenda masomo, alipenda pia imani, he was working very hard to see to it that tumepata masomo ya kutosha, na kwa hivyo siwezi sema ati tulifukuzwa shule vile, though changamoto zenye labda tulikuwa tunapitia ni labda kwangu mimi labda ya ugonjwa wa kunyemelewa na pneumonia. Those days it used to be very cold those times, na hiyo ndio changamoto ningeweza kusema labda tu magonjwa hapa na pale tulikuwa tunaninyemelea, but I could keep strong. Na kwa hivyo changamoto siwezi sema nilikuwa school fees sikuwa na changamoto, but tulijikakamua because my parents were on the middle ground.
Aha, mama, twende kwa mama kwa sababu umesema baba. Mama alikuwa anafanya kazi gani?
Mama tangu aoleke amekuwa mkulima.
Kulima.
Mkulima analima vitu za shamba na pia anavuna majani, and that is what has, through the combined effort yake na baba Wakatusaidia tukaweza kufika penye tuko.
Muko. So inamaanisha kwamba ulikuwa pia unaenda kusaidia mama kazi shambani.
Exactly, yeah. Wakati shule haziko na wakati hakuko, yani when during my free time after classes and when also during holidays and also wakati wa likizo zenye zilikuwa, yani wakati wa likizo ni tukiandamana na mama, kama si kuvuna majani ni kwenda kupalilia mahindi, na kama si kupalilia mahindi, kazi kama za kutafutia ng'ombe majani. We used to work a lot. That one I cannot danganya.
Aha.
Kama ni kutafutia ng'ombe, tungetoka hata kuvuna majani na dhamba baadaye tunaenda kutafutia ng'ombe napier grass, na unabebeshwa vilivyo properly, hata ungelalamika, but at the end of the day unaambiwa you must work in order to eat.
Aha.
So wazazi hawakuwa wanatuacha hivi hivi, so they trained us hard work, hata kama hatukuwa saa zingine tunapenda, lakini walitulazimisha and ilitusaidia.
Aha. Mhm.
So walikuwa na tutrain to train like that so that tunaweza overcome the challenges that could appear in the future, and walitusaidia.
Aha, wewe ni namba ngapi kwa familia yenu? Kwa watoto watano ya
Mimi kwa hao watoto watano, mimi ni mzaliwa wa pili.
wa pili.
Wa pili, wa kwanza ni msichana anaitwa Miriam, ya wa pili ni mimi, wa tatu ni kijana anaitwa Samuel, na wa nne anaitwa Ann, na wa kitinda mimba, na watano ni Agatha, Agatha Grace.
Mm. Miriam. Mhm. Samuel. Mhm. Mhm. Agatha. Aha. Sasa wote wako kule Gatundu.
Wote wako, although wengine kama my brother ako huko Gatundu ndio anakaa na my mom, lakini my sisters wote wako Nairobi kwa saa hii, wote wako kazi na mmoja ameoleka.
Aha. Mhm. Aha. Aha. So hiyo ni maisha pale primary kuanzia darasa la kwanza chekechea kukuja hivi mpaka darasa la nane, si ndio?
Mpaka darasa ya
Twende sekondari, ulijiunga na shule ipi?
mimi nilijiunga na shule ya Mururia Boys Secondary School huko Gatundu.
Mhm. Iko wapi? Aha.
It's one of the best performing school. It's a provincial school.
Aha.
Catholic sponsored.
Catholic sponsored.
Nilijiunga nayo na hapo ndio nilijiunga nayo 2002 mpaka 2005.
Aha. 2002. Mhm.
Tu kabla nijiunge na hiyo, my heart was to go to the seminary even after darasa la nane.
Mhm.
You know, when I was young, an altar server,
Mhm. Mhm.
we used to, nilifundishwa kanisa dini na wazazi na wakanipende yani nikapenda kanisa na nikapenda dini na nikaanza kusikia huo mvuruto sasa.
Sana. Mhm. Mhm.
Nikiona padri, nikiona venye anahubiri, nikiona nini, naanza kutamani, nasema nadhani when I started kuingia katika kikundi cha Sacred Heart, nikaingia hata kuwa altar boy, then hiyo kitu ikalipuka sana, yani nikakuwa na moyo unachochewa ndani yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ndiposa my intention, in short, my intention was to go to a seminary, minor seminary, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria hata minor seminary kama seminary hii ingine unaweza unaenda safari.
Sasa hiyo ni form. Aha. Yes. Aha.
So mimi nilikuwa nafikiria, nilikuwa nataka kujiunga sana na Queen of Apostles, but kwa mpango wa Mungu wakati sikuweza, ndiposa nikaenda hiyo, nikajoin na hiyo public school, provincial school, Mururia Boys High School.
Aha. Mm. Yes.
It's a Catholic sponsored.
Gloria Boys. Catholic sponsored.
Yeah.
Nataka utupeleke katika hii safari ya kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Pale shuleni maisha ilikuwa kwaje? Ulikuwa kama mwanafunzi wa kawaida? Unajua mwanafunzi wa kawaida kila wakati anahepa shule, kuna wakati ana skive, ili mtazamaji ambaye anatamani pia kujiunga asifikirie kwamba lazima uende seminary ndio usome minor seminary, hata day school, si ndio? Kwa hii kipindi chetu ni ya kusisitiza wito na kufundisha watoto wetu kwamba popote anaweza jiunga na shirika ama jimbo, si ndio? So kabla hapo utuambie hii shule ilikuwa mix ama ilikuwa ni boys?
Hii shule ilikuwa boys boarding.
Boys boarding.
Boys boarding.
Aha.
Yeah.
So katika safari ya form 1, form 4.
Mimi katika Ya form 1, nilipojoin na form 1.
Ulisikiaje kwanza kwenda? Unajua umezoea kuishi na mamako pale nyumbani.
Exactly, sure.
Sasa hapa umeingia sasa kwa wanaume 1000.
So nimeingia shule ya mseto na 1000. So kuingia pale during my back in 2 kulikuwa na changamoto za still monetization was still there, but it had been capped.
Bado kulikuwa na monetization. Ilikuwa?
During our year, we were the first one to be defended by principal na deputy wake na boarding master by then, who happened also to be a YCS master. He was too tough on those bigger boys who used to bully us. We were very short actually. Most of us, we were very short at the, kwa hivyo watu wangekuja.
Anaitwa nani huyo boarding master?
Anaitwa boarding master, anaitwa nini? Anaitwa Mr. Ivantas Gicheru.
Efata Icheru.
Yeah.
Yes.
Ndio sasa ndiye alikuwa anatudefend, Mr.
Alikuwa na defend.
Gicheru. Yeah, na anakumbukaga hivi hata akitudefend sasa tusikue bullied, kwa sababu during the years 2001 and going even 90s, that school had a record of people being bullied, yani wanafunzi hasa form 1 and 2, and people could ambiwa hata wakati maji inakosekana watu wanatoka nje, those big boys could tell you, "Uende unichotee maji, unioshee my uniform." But during our time, a serious strict supervision was managed and the teachers took in control of many the activities that were happening there. Hata usiku ungepata wakizurura huko, especially the boarding master and the deputy, ungewapata saa 8, saa 9 za usiku wakizurura huko looking for those, yani their main target was those who are to bully others.
Yes. Yes.
So monetization, yes, of course tulipitia, sababu ilikuwa nilipatapata kidogo ya kutumwa kiosk, tulikuwa tunaita kiothe, whereby somebody angekutuma anakuambia, unajua the teachers could not, humanly speaking, they could not be able to control everything.
Ulipata pata kidogo kidogo. Everything. Yes.
So kulikuwa na ile monetization ya chini kwa chini, so lazima tungetumwa kiothe, unaambiwa mono uende uniendee mkate.
Chini kwa chini.
Sasa ile monetization yenye tunaweza sema sisi tulipata ndio hiyo ya kununua mkate, eh?
Alikuwa anakupea pesa ya kutumwa? Anakupea pesa ya mkate?
Eh, anakupea, si unanunua na yako, anakupea pesa ya mkate na anakuambia uendee mkate pale, ya either ikiwa ni quarter, quarter tulikuwa tunaita gichere, quarter imegawanyishwa hivyo, ya uniletee gichere ama nusu ya ama mkate mzima.
Oh.
Na by then full loaf ilikuwa inatoka 20 bob, half 10, quarter 5.
20 bob. 10. Quarter. 5.
So ilikuwa inalingana na mfuko wa mwanafunzi venye uko after pocket money. So hiyo ndio tulipata, hiyo tulipata ya kumana. Alafu kuoshaosha some, lakini hiyo mimi sikufanya kwa, lakini kuna baadhi yetu walikuwa wanaambiwa waoshe shati, school uniform and what have you.
Oh, uniform.
Yeah, so
Au kuibiwa?
hiyo ni kawaida hiyo kuibiwa, kusanywa ni sanywa shati na unasanywa kwa sababu tukiingia ulikuwa unapewa shati mbili hivi na two green pullovers na trousers. Sasa chenye kilikuwa kinaibiwa sana ni shati. Mtu akiwa especially form 3, form 4, wakiwa na uchovu wa kuosha shati during weekend, kwa sababu wengine wamesneak kama wengine wako so much studying. Sasa akiona nachukua strict supervision on Monday duties, ungeenda na nguo ziko na uchafu, hata ungesamoniwa or you be embarrassed. So lazima ingekuwa clean, and then you had to be clean because you had to wash, because hiyo kama hungeosha ingeonekana. So and it was light blue, so ingeonekana. So mara mingi mingi tulikuwa shati zinaibiwa. Sasa unapata umevua vizuri innocent, umeanika nje, lazima u put under strict supervision. Saa zingine unaenda darasa during Saturdays na Sunday, walimu hawakuwa wanakuja hiyo, na mnaenda lessons, mnaenda kujifundisha by yourself. So umeacha umevua nguo, but you had to keep. Saa zingine as you are studying unapata umekuwa na ile shati yangu nitaipata kweli? Nikipata ni bahati. So it is like that.
Ukaibiwa.
Yeah, nikasema
Ukaiba ya wengine ndio survive.
sasa
Kwa sababu maisha ya shule ni kwamba ati ukiiba una
mimi the funniest thing, the luckiest part of me was nilikuwa na people bigger bigger people from my village who used to care for me so much so that hata nilipoingia, unajua ukiingia kuwa form 1 unapewa tu shirt na unaambiwa take care.
Yes.
So in case iibiwe, ulikuwa unaomba marafiki, unaambia, "Tafadhali jameni, nimeibiwa shati, nimebaki na moja, nisaidieni na angalau vile unapata." Mimi nilikuwa na shati nikiwa form 1, nilikuwa na kama shati tano hivi za kusaidiwa, hata za kusaidiwa na marafiki, ilikuwa sawa.
Ah, ulikuwa sawa. Ulikuwa sawa. Ah, kumbe
Though kuibiwa, nimewaibiwa, hata hizo zenye nilipewa baadhi yazo zikaibiwa.
Zikaibiwa.
So ilikuwa part ya maisha, but it was a good school.
Sasa shule ilikuwaje?
And during my first year, ile wito ilikuwa inachoma pia because I was also thinking, some people could trigger me. "Hey, unaonekanaga sijui you are so quiet, wewe ni mpole na umejijoin na YCS. Does it mean that you want to become a priest or kabia?"
Wengine ndio wanakuuliza.
Gina kabia I could hide I tell them, hiyo nilikuwa natamani, but nowadays wachana na hiyo mambo kwanza, wacha nisome kwanza. Yeah.
So ukang'ang'ana ukasoma.
Nikapambana, but during that first year, my prayer was, Mungu nisaidie siku moja nikuwe padri, Mungu nisaidie siku moja nikuwe padri, the whole of form one, but I could focus on study also as well.
Hiyo shule na nyumbani ilikuwa umbali gani?
Another, yeah, thank you, thank you.
Yes.
Hiyo shule na nyumbani, it was like ubali if you are to pass through the road, but normally me, I was walking, not unless during the heavy rainy season. Kuna river hapo ilikuwa inaitwa Rwavura. During the rainy season hata daraja ilikuwa inafyekwa, ungepitia hapo, it was risky wakati mvua inanyesha mingi, especially on April, so when you are opening on May or during August when you are going back on September. So sometime ingekuwa kama kumekuwa na mvua mingi, hiyo maji ilikuwa inafika daraja na saa zingine inafika hiyo daraja ikawa ilikuwa ya bao until a later time when iliraisiwa na ikawekwa ya bao mzuri na ikastrengtheniwa, so tungepita. But that school, kama ni kufollow the road, it is around 80 kilometers.
80.
But kama ni kupita during using shortcut, hiyo yenye tulikuwa tunapita kuvuka mto, hiyo ni 5 kilometers apart.
Yes. Ah, ukizunguka ndio mbali.
Kwa sababu kutoka kwa nyumbani ulikuwa unavuka one ridge, after that one ridge ndio unavuka two ridges. Yeah, after kuvuka hiyo ndio unavuka one stream yenye ndogo, unavuka ingine sasa, hiyo ndio ulikuwa unapata hiyo bigger river inajulikana even in Kenya, inaitwa Rwavura. Then ndio unapata shule. So shule penye nilisomea, nikipita hiyo shortcut, yani si shortcut as such, nikipita hiyo shule njia ya miguu ni around, ni not even around 5 kilometers, sababu kuna kuvuka mto, kupanda, that minutes walk, that minutes walk or 25 ukifanya haraka, lakini ukienda pole pole aste aste, 30 to 45 minutes walk.
Kama 5. 30 minutes walk.
So the challenge is it was very near, kwa sababu nikikaa hivi, hata tukienda kwa ground wakati tumeenda during lunch time or break time or wakati tunaenda football games, ningeona nyumbani ndio kule
Oh, inaweza onekana.
ninaonekana, na kukiwa na nilikuwa najua na kukiwa na moto naona. So my challenge was homesick. Ilikuwa kama wanafunzi wengine wa hapo karibu ilikuwa
Inakusumbua sana. Ulikuwa unaenda kuna au kuwa unatoroka kwenda nyumbani?
no. That's the mystery also, because wengi walikuwa wanatoroka, hata wengine kwenda nyumbani, but mimi unless shule secondary there was a challenge a bit, kwa sababu yenye challenge sasa yenye nilipata shule isikudanganyi, secondary during form 1 2 3 4 nilifukuzwa fukuzwa because there was a problem which came.
Yes.
Then nilifukuzwa fukuzwa because of fees hiyo.
Fees, yes.
So not unless nimefukuzwa ama nimeenda matibabu, sababu ungekuwa na serious problem ya macho na nini, one was to be given a pass out, unachukua kwa deputy, unapewa ya gate pass, na unaenda unasema utarudi Monday ama nini, unaenda unatibiwa unarudi.
Gate pass.
Ama kama kuna kuendea school fees, hiyo niliendea. Lakini mimi kutoroka, I had never sneaked out of school, especially secondary.
Especially secondary.
Sijai.
Nataka kukuuliza hivi, umetoka kusema kwamba Ulikosa, sometimes ulikuwa unafukuzwa shule.
Surely.
Unaweza sema, na ulikuwa umesema baba alikuwa karani.
Yeah.
Ni baba ndio alikuwa anakataa kulipa ama ni changamoto zile za kifamilia za nyumbani za pesa, karo, watoto ni wengi? Unaweza iposition wapi hiyo?
Hiyo ni type position. My dad, wakati niliingia secondary, alikuwa na such an overwhelming duty, responsibility, kwa sababu there were other siblings.
Yes.
Kuna my sister mwenye ninafuata alikuwa secondary, na kuna wengine wa nyuma yangu alikuwa primary, and they were paying by then. And then my dad also used to sponsor his brothers and sisters. Some were in colleges, some were in colleges, some had just gone through secondary school. So that time mshahara yake hata yenye alikuwa akicombine hata na ile mapato alikuwa anapata ya majani chai and some other businesses at home there, haingeweza kumanage hizo zote.
Na shamba yake. Kumanage.
So he was really struggling and we could see. And then after reaching form 2 akapewa retrenchment.
Aha.
That is another challenge.
Pale kwa kahawa.
Pale kwa majani chai, majani chai akapewa all of a sudden kama walionewa huko kwa hiyo company, na akapewa, not alone, walikuwa quite a good number, they were given an unexpected retrenchment.
Kwa majani chai, Yes.
So ndio hiyo shida zikaanza. And also earlier on alikuwa ameanza, kuna throat cancer ilikuwa imeanza kumnyemelea, so hata hiyo ikaanza pia kukula pesa pia.
Aha. Kukula pesa pia.
So shida hapo kufikia 2 3, yani form 2, shida zilikuwa at least of course nyingi.
Nyingi ya.
So ningefukuzwa every now and then, every now and then, but thanks be to God, kuna understanding principal na deputy by then, they wangeelewa shughuli.
Aha. Principal alikuwa anaitwa nani?
And by then mwenye nilianza naye alikuwa anaitwa
Nataka huyu understanding.
huyo understanding alikuwa anaitwa nani, Timothy Kairo.
Kama unaweza kumbuka. Timothy Kairo, yes.
Kairo, yeah, he was the principal.
Deputy, bado unaweza kumbuka?
Deputy naweza kumbuka tu jina la alikuwa anaitwa Paul Kirika.
Oh, Paul Kirika. Unajua tunapenda kushukuru haswa wenye pengine walitembea na nyinyi katika hii safari.
Kabisa.
Haswa ndio maana tunawataja majina, wataweza kutazama hii video. Unaona eh?
Kabisa, kabisa.
Sasa wakati wataiona, hata pia mtu atajishukuru kwamba kumbe nilisaidia na wewe umekuwa padri, unaona?
Kabisa. Kabisa, kabisa.
So ulikuwa na walimu, mwalimu mkuu haswa na msaidizi wake ambaye alikuwa understanding.
Kabisa.
Hapo ndio tulikuwa tumefika.
Kabisa.
So ikawa pengine ukifukuzwa wanakuacha shule.
Nikifukuzwa, kuna principal mwenye nilipata, lakini tulikaa naye mwaka mmoja. He was an old boy of that school and he could understand kama mtoto ametoka katika familia ambayo haijajikimu sana, iko na matatizo fulani.
Yes.
He was really understanding and he could let you, hata ukifukuzwa, nakwambia what he was interested in was whether wewe you are interested in academic ama you are just there as a joyrider. Na ndio hiyo hata saa zingine ukifukuzwa alikuwa anakupimia hapo. Even if you are got to go at the, saa zingine alikuwa anakuambia go report to the parents that you have been chased away because of school fees, then after 2 days or 3 days come.
Yes. Come.
Yeah.
Even if you don't have the money.
Even if you don't have the money.
Yes.
Na angekuvumilia. Sasa anakuambia saa zingine ikiwa leave alone me with your case with the parents, and when you come here don't joke, you must study hard, kwa sababu we are trying to put up with you so that you can get.
Yes.
And he assisted many. Yeah, unapata kunao walikuwa na foreign balance wanalipa wakiwa form 3 ama form 4 or even afterwards. Alikuwa anajaribu mbinu zote za kupatia mwanafunzi I excel in academic area, in academic arena, because even the aim of the school, yani school motto was aim to excel, always aim to excel in life. So he was giving you that even benefit of doubt and even a chance. He was not minding about so much about the school fees, though wengi walikuwa wanalipa, but ukilemewa, he could even sustain you.
Yeah, he could understand you.
He could still sustain you in the school and tell you, don't joke, we have sustained you here, so work hard.
Yes. Baba akawa na kansa.
Yeah, exactly.
So alitravel aje haswa na hizo changamoto ya hiyo ugonjwa?
Hiyo it was a sudden case because the way it started, ilianza na dalili zingine ambazo hazikuwa zinaonyesha kansa.
Yes. Mm.
Alifikiria ni labda kuna kitu alikuwa ameanza nayo yote hiyo alioperatiwa Kijabe, ilikuwa kwa throat, so hiyo akaenda Kijabe.
Mm. Mm.
Even as a small boy I accompanied my parents and other relatives kwenda kumtoa.
Mm.
Ilikuwa ni growth, wanaita growth, so ilikuwa uvimbe katika upande wake wa kushoto.
Mm.
So akaenda akatolewa kitu, hiyo kitu ilikuwa inamea hapo, and then it was over. Ilikuja kulikaa from 97, ilikuja kulikaa 2003.
Ah, Uh-huh.
Na sasa baada ya hiyo ndiposa akasikia ana headache, anakuwa na frequent headaches, anakuwa na frequent, yani ile frequent kuumia umia.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ndio akaanza kutake action from there, lakini I think it was combined with somehow kind of stresses.
Mm. Mm. Mhm.
So and that is when now hakuenda back in Kijabe, he started going to the district hospitals.
Mhm. Mhm.
Alianza na Gatundu 2 3, akazunguka hivyo, akaenda ile St. Mary's Lang'ata, akajaribu akang'ang'ana na yeye kabisa.
Mm.
By then the time was still going, na then akaenda mpaka hii inaitwa akapita mpaka Mbisha kidogo, then akamalizia Kenyatta.
Mhm. Yes.
Kenyatta during his last stages za hiyo cancer alikuwa anatreatiwa Kenyatta, but it had already grown so big, so much so that hata daktari kuicontrol was a problem.
Mm. Mhm.
So ilikuja kuwa realized that it was a cancer when it was, if it had been, ingekuwa realized at the beginning, at the initial stages, they could have done something, but it had already grown, those cells had already grown, na hiyo ndio sasa ikakuwa ni kind of cross for him.
Mm.
So
Akapumzika.
akapumzika, but he rested on 2004 when I was in form 3.
Ale 2004.
I was 2004, alirest 2004 mwisho mwisho, and 2004 I was in form 3, so I was heading to form 4.
Mhm. Aha.
So that was the journey back.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake dunia hii na pia kuwalea mpaka penye alifika.
Kabisa
Tutaendelea kuombea roho yake katika hii safari ya maisha.
kabisa,
Padri, umefika form 4.
yeah,
Form 4, najua form 4 of course ni masomo mostly kwa sababu uko determined.
masomo shule kabisa.
Ulimaliza mwaka gani form 4?
2005.
2005. Sasa hapo ndio nataka tuanzie. Ukaenda wapi?
Baada ya 2005, the dad had already passed, and also my older sister
Mm.
was also had already completed, alikuwa na miaka 2 nyumbani. So we had to see, luckily enough there were people, some of our uncles and aunties who were thinking of how they can help my mom now, because that now we were left partial orphans, to see how they can help us to find an institution.
Alipata eh. Mhm. Mhm.
And those who are, they look for ways to help us, those who are finished schools, to get either to a college or to a higher institution of learning, and also to help those who are behind us, who are somewhere in secondary and somewhere in primary, to cater for their school fees.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
And there was an auntie who helped us immediately after the passing of my dad. He paid the remaining of my school fees.
Yours.
Mine, yeah.
Yes.
Hiyo mwaka mzima. I had, anaitwa Felistas.
Anaitwa nani? Felistas.
I had an accumulating balance of 34,000.
Yes.
20 something, 24.
Yes. Yes.
And then the final year we were, from 4 we were to pay 10,000.
Yes.
So he cleared everything. Now that's 24 plus 10 is 34.
10, 34, yeah.
He cleared, she, I mean, sorry, she cleared everything.
She cleared. Yes. Yes.
And then, and also she chipped in to help others.
Others.
Yeah, because she happened to, she was one of those who were she's a sister to my mom, but during Her college school and the secondary school, she was sponsored by my father.
Yes.
And my father was the one who paid the school fees for her.
Wow. So she came back to assist.
Because so she came back to assist. Ile inasemwa tenda mema, wema unalipwa na wema mwingine, that is.
Yes. Sasa umemaliza form 4. Ulikakaa nyumbani?
Baada ya kumaliza form 4, before deciding where to go, nilikaa nyumbani helping my mother, but I did not just stay idle.
Yes. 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 Yes.
Hapo I was so much busy, and thanks be to God, because baada ya kukaa nyumbani I was preparing, nilikuwa nimesema if I will not go to seminary direct, then I will go and do a course.
Yes.
Either I wanted to go and do information technology or building and construction, to see the secondary I did building and construction, or I go for teaching.
Information technology. Yes. Yes. For teaching.
Yeah, I was ready.
You wanted to be a teacher.
I was ready for those three major areas, but unajua wito pia ilikuwa inachoma choma sana, and so nikaenda, so I had to call some of the yeah, now I had to make myself, we could go with Mathe kabla nipate mahali, because she could not manage by then immediately to take me to a college that I wanted, though I was qualified to so many areas, but she could not manage because of money. Yeah, so we had to stay there. I could help her harvest the hiyo majani. Hivi kama hakuna harvest majani, ni kwenda kutafutia ng'ombe na kulima na kwenda vibarua kuchimbia watu mitaro ya kupanda mandizi.
Kumbe ulichimba?
Nilichimba that one I did, kuchimba mitaro ya kupanda mandizi, kupandia watu, na saa zingine ya kwetu kwenda kutafuta kibarua kama ni ya kufyekea mtu shamba na kulima. And again, I could make money. Na tena I used to be a farmer. I could ningeweka seedlings za cabbage, za beetroot, za sukuma wiki na spinach. Kwa sasa na supply huko kwa kijiji. Mtu akija namwambia leta pesa hii. Na nilikuwa na time wakati ni pesa singekaa bila pesa kwa sababu I knew how to survive then.
So ulikuwa na pesa? Naam. Umeshamaliza form 4.
Hata also again wakati watu my village waliona whether kwamba kuna mtu ambaye ni kijana young fresh na ako na energy, walikuwa wananiita jioni wananiambia, father, sorry, walikuwa wananiita jioni wananiambia, "James, kuja, tuna watoto wetu uwafanyie tuition, unatulipisha per month."
Anajituma. James. Yeah.
So even in the hata jioni nilikuwa natoka from nilikuwa nalipisha in hours.
Ah.
Nilikuwa naanza nikianza boma moja naanza na watoto wale wa 1 2 3 au nilikuwa nalipisha mmoja mmoja wao per head 30 per hour per day.
30 bob.
So ningecalculate vizuri. So na jinsi nilipoenda kufundisha, wazazi wengi wengi wakanialika, hata wale wa 5 6 7 walikuwa wananialika, na hawa wa 5 6 7 not the same like hawa wengine. Hawa 5 6 7 around 40 50. So nilikuwa naenda hivyo nawafundishia na nilikuwa na wacombine wote pamoja, wale wa 1 2 3 na wacombine pamoja na within that one hour nawapea homework na mark.
Yes.
Natoka hapo kwa saa 2 mpaka saa, lakini ninge extend because inaeleweka, saa 1 mpaka saa 2:30 hiyo ya lower classes. During walikuwa na meet kwa boma moja na sasa saa 2:30 to saa 4 kamili na ndio na wale 4 5 6 kuendelea juu. Na saa zingine walikuwa, it was busy busy kwa sababu nilikuwa saa zingine kupumzika ni sasa hao nikilipwa hivyo, at least I could nikipata pesa I could use them to go for I mean, mimi nilikuwa mwana youth, nilikuwa mwana Sacred Heart, nilikuwa wa choir, so naimba, nilikuwa naimba bass na tena.
Kumbe unaimba?
Bass na tena mimi naimba na those days I used to sing, niliingia hata choir, nilijoin choir. So my diocese is busy, was busy, and is even today, and my parish was busy.
Aya, sasa hapa
So saa zingine ningetumwa na wana youth, nilikuwa secretary wana youth.
unajua uzuri padri ya kukua busy, si ndio? Kwa nini ule ka girlfriend sasa? Kwa nini hakukutoa ule girlfriend ulikuwa naye sasa? Vile unajua vijana wakishamaliza form 4 wanaroga roga mtaa, wanakuwa wenyeji sasa Gatundu lazima wanitambue.
Kabisa.
Kwa nini huyo girlfriend hakukutoa kwa hii sauti ya wito kwamba mimi sasa Father James, mimi James nataka kuishi maisha ya ndoa? Haswa kwa sababu vijana mtaa uli haribu haribu area.
Kusema ukweli, normally just like any other young man, you have friends.
Other human being. Yes.
Lakini yangu was somehow mysterious. I had friends, both the ladies, kina dada na kina young men also, my schoolmate na my cousin and what have you. We could interact just like any other.
Yes.
Even in youth together, tuna interact.
Kwa sababu ndio mbaya.
Hapo tunaenda tuna interact, tunacheka, tuna act drama together and together hata keshas together. But there are something they were not, some could detect, but some could not. They were not able to understand me fully. What is the main intention of this man?
Yes.
What they could see a normal young boy, young man who is very committed in the church.
Yeah. Yes.
And we could know, hiyo nilikuwa sasa hiyo mambo ya wito.
So unataka kuniambia wasichana walitoroka wewe kwa sababu ya kuonekana kwamba uko committed kanisani?
Hapana.
Hapana.
Even
Ile ka girlfriend kamoja kalikuwa na busy.
most of them, we were, some of them even, maybe they were having an idea that maybe one day ningeoa, lakini some are having an idea that this man kama ananyemelea pale kwa altari, kwa sababu angeniona commitment kwa kanisa, tumetoka na mafathers ama nimeenda Sacred Heart.
You will be a priest.
Most of the time also I could spend in the church because even I was the frequent attender of the morning masses.
Yes.
So wangetuona na wageniona, so I interacted with them. So some of them nile hawangejua, they could not be able to detect what I want really.
So you are telling me that hukuwa na girlfriend in short?
In short, hiyo siwezi sema. There are many who loved me na walikuwa wananinyemelea, but haikuwa imefikia kiwango cha wao kuwa open now.
Walikuwa na hapo ndio vizuri. Na wewe.
Yeah, exactly. Yeah, that is it.
Aha. Sasa padri, twende uko na wito, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa una hiyo tazamio ya wito, si ndio?
Kabisa kabisa.
Ulijiungaje? Tupe hiyo safari ya kujiunga sasa na shirika.
Kujiunga na
Ndio ujijoin kwa shirika. Unajua uko kwa jimbo la Nairobi, si ndio?
kabisa.
Hukufikiria kujoin jimbo, ukaamua kwenda contemplative, si ndio?
Exactly.
Na ulijipatapataje contemplative?
Asanti kwa hilo swali. Ni some mysterious ways, so God's way are a mystery and but they are effective. Kwa hivyo mimi nikiwa pale nyumbani, wakati parokia yetu ilipofunguliwa Viva Ada Kariga Parish, kabla ikuje kuzaliwa iwe Munyuini. Nao hata kubatizwa, kupata First Holy Communion, hata kipaimara tulipata huko Kariga Parish, Christ Thy King Kariga Parish. It is in Gatundu Deanery under the Archdiocese of Nairobi. Now ika happen kwamba during starting from back in the year around 1999 there, wanakamati wa hivi vituo za kwetu na paroko by then they started having an idea that Munyuini it can be a good parish, ikabe some station hizo tatu za juu, and hiyo ikamaterialize, wakaanza kuambiwa na the ordinary, the local ordinary of them, the emeritus Archbishop Ndingi Mwana Nzeki, waanze kujenga.
Yes.
Sasa wakaanza kujenga not knowing itakuwa kama whether it will be itapewa diocese itakapokuwa parokia ama itapewa watafakari waeneza Injili contemplative. That was a mystery. So according to the expectation of many there, even mapadri wa huko na Wakristo wengi walikuwa na yes, Munyuini inaelekea, kwa sababu watu walianza kujenga, wakaanza kufanya maharambee, wakaanza kujenga, wakaanza kukaa hivi. Baada ya hapo wakasema sasa hii parokia sasa ilipokomaa back in 2004, Sasa ndipo sa Archbishop, the late Archbishop, may his soul rest in peace, Ndigi Mwana Nzeki, akaamua hii parokia tutaipea contemplative. Though many hata Wakristo wa kwetu hawakuwa wanajua kwamba itapewa shirika la watafakari waeneza Injili wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. But because of God's providence and God's ways na njia za Mungu, hiyo parokia ilipozaliwa from Kariga, Munyuini ilipozaliwa from Kariga, ilifunguliwa back on August tarehe 8 August, tarehe 8 mwezi wa 8 2004 by Bishop Anthony Ireri ndiye alifungua.
Walifungua.
Na pa sasa kabla ifunguliwe walikuwa washaweka mkataba na Bishop wa Nairobi by then, Archbishop Emeritus Gigi Mwana Nzeki the late, alikuwa ashaweka mkataba na the parish priest wa Kariga the late pia Father Daniel Kule kwamba hiyo parokia ipewe
Contemplative.
contemplative. Sasa na that's why Munyuini sasa wakaanza kuja pale 2003 kabla hata ifunguliwe, na 2004 they were there. Now that's where I came to interact with them.
Contemplative.
Mimi mbeleni singejua ati kuna shirika ama nini, nilikuwa nasikilia kwenda upadre ni mahali pamoja tu, seminary ni moja na ni hiyo. Cha muhimu uwe padre, hakuna kingine. Cha muhimu uwe padre. Mimi nilifikiria cha muhimu uwe padre.
Aha.
Mimi mambo na mashirika ati mengi mengi ya upadre na matawa na sijui nini sikuwa najua, nilikuwa najua tu seminary ni moja, diocesan priest.
Haujui. Aha.
So nikaanza kuinteract nao na some were priests by then, parish priest though, yeah, and his curate, tukiongea ongea na sometimes even seminary brother sasa wakija those years, kitambo nikiwa secondary na after nilimaliza, walikuwa nakuja kututembelea nyumbani, tukipatana na wao tunaongea na wao, so ndiposa wakani encourage, wakaniambia usifikirie shirika, usifikirie tu kwenda upande ni diocesan, usifikirie kwenda shirika kwenda upande pia ni hili shirika tu letu tu la Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Wakaku encourage. Kuna Hapo ndio ziko nyingi.
There are so many like community of Conventual Franciscan Friars, OFM, Captain, those, yeah.
Hapo ndio nataka kukuja sasa. OFM. Yeah.
So
Hapo ndio nilikuwa nataka kukuja. Sasa padri, kwa nini hukuingia jimbo la Nairobi?
initially that was my first, I said I could enter there, jimbo la Nairobi, but lately I came to know about
Aha. Yes. Yes. Oh.
I came to know about this congregation
Kumbe kuna mashirika pia.
Nikijopata nilifunguliwa macho na wale mapadri na deacons by then na brothers, I mean seminarians by then wenye walikuwa natumwa kwetu.
Yes.
Sasa ndio wakanifungua macho wakaniambia it is only not the diocese that you can be a priest. Unaweza, you can join even in a religious congregation and you become a priest.
Yes.
You can join even in even not, even if you are not in the congregation, you can join even in other dioceses other than your own.
Okay. Your own diocese.
Yeah, provided you be patient, you go there, you discern, you talk with those who are necessary, they tell you the requirements and then you apply, you join and unaweza safari. So mimi jimbo la Nairobi, when I knew that it is not the only way, na sasa chenye kilinisababisha ni wakati niliona hawa contemplative watafakari waeneza Injili, the way they are carrying their things, yenye wanajiconduct katika parokia yetu, and then they were so much based on the devotion to the Sacred Heart of Jesus and the Immaculate Heart of Mary.
Uh-huh.
Nikasema, wow, this is the place. Sasa hiyo sasa ikatana ile ikakuwa the first priority. Nikasema my first priority ni contemplative evangelizers of the Heart of Christ, because also when we were young people, tukiwa wana youth, fathers, Father Sam, Father Samuel na Father Timothy na Father Joseph na wengine wangeorganize, tunakuja na Lang'ata Nairobi, tunaona the way,
Oh, come and see.
not come and see, tukiwa wana youth tunaenda kuko, tunawatembelea, tunaona the way seminarians wanaishi nini nini.
Uh-huh.
Tungetembelea seminary hata Rongai Nakuru we used to come.
So it was a way of encouraging you people to join priesthood,
Yeah, it was a way of, yeah, it was one way of encouraging vocation and opening room for vocations.
of building you. Yeah, vocation. Now, Padre, Uliapply shirika ngapi ndio ama ni hii peke yake ndio uliapply haswa ndio ukaingia, ama ulijaribu pengine Comboni, Franciscan hizo ama
Kujaribu, nilijaribu kwingi, but baada ya kujaribu kwingi baada ya kusali zaidi nikasema Mungu anisaidie, na nikasema ile itakuwa ya kwanza to reply ile itakuwa ya kwanza to reply, I'll go there.
You'll go there. Yes.
Then baada ya kuandika barua hapa haikumaliza wiki 2, nikarudishiwa, nikaambiwa na Father, the vocation director by then, Father Philip Kabino, akaniambia, "James, oh that you listen to the voice of the Lord, harden not your heart. Come very fast, it is the Lord who is calling you. Come discern." Na sasa anakwambia, sasa anaandika hiyo na anakwambia, "Come and see, you discern, tuone kama utachukuliwa, yani you be admitted," kwa sababu there is come and see, ndiposa council member na yeye waongee waone kama who is, kama unajua si ilikuwa process kuchukuliwa pia, kwa sababu alikuwa anaangalia character wise, huyu mtu, can he really live a life of community, can he really live a life of contemplative evangelization, charism itself.
Utachukuliwa. And the charism itself. Yeah, charism itself.
Walikuwa wanasemaga germs za contemplative, kama unazionyesha na utakuja huko watakusoma even you without knowing.
Jam zako.
Ukienda manual, ukienda kanisa, still they are wanakusoma. Ukienda kusali wanakusoma. So they knew.
So ukapata ukaenda Kamansi. Kamansi ni siku ngapi?
Ya kwanza ilikuwa first week, one full week. Unakaa na fathers kule, mnaongea, wanakusoma, pia unaandika your likes, dislikes, so that they can help you.
Yes.
Yeah, zilikuwa zinaendaga tu 207 207 December, miwili inakuwa inaelekea miwili na nusu.
Hiyo ni mwaka gani sasa? 207. Umechapa nyumbani miaka 2.
So ni 27 December ndio nikaenda ya kwanza.
December.
Ya pili tukaalikwa April 28. Yeah, for one good week from 7 to 12 April. Tukaenda second orientation, ndio sasa wa determine ni gani ni akina nani wameona wataishi, ndio waandikie barua na waambie, "Now you have been invited, come and start the process of discerning also."
Yes.
Kama uanze safari ya wito na ya kudiscern, because there are various stages.
Kudiscern, yes. Yes. Sasa kutoka hapo pale ulijoin mwezi wa ngapi?
Nijoin June, yeah.
28 June
12 June 2008.
2008.
Yeah.
Nataka utupeleke kidogo safari ya siku ya kwanza vile ulifika kwa shirika. Ni wapi hapo?
Rongai.
Rongai.
Rongai Nakuru.
Mtoto ametoka Gatundu.
Kabisa.
Kule anapanda ndizi.
Kabisa.
Ameletwa pale Nakuru.
Kabisa.
Amekutana na watu. Mlikuwa kwanza mlikutana mkiwa wangapi pale?
Group yetu wenye tulijoin pamoja we were eight of us.
Yes. Yes. Unaweza wataja kama unaweza wakumbuka?
Ah, yeah, naweza wakumbuka. There is me, there is Father Dominic
You? Ah, Father Dominic, huyu mmoja.
Muya, huyu mmoja.
Gishui, anaitwa Gishui.
Gichui Mwira.
Father Dominic, I'm coming also. Tutakaa chini tuongee Father Dominic.
Yeah.
Ukipata hii video na kukujia.
Yeah, Father Dominic Mwira. There is another father anaitwa Samuel Midire. Anafanya Kericho by now. Yeah, Father Dominic is doing in Munyuini. Is in my parish.
Your parish. Yes.
Then there is Father Joab Were. There is also mwingine tulianzia naye lakini alikuwa ahead of us a bit, anaitwa Father Arthur Wanyoike.
Aka. Yes. Yes.
Then there are others who
Your group. Yeah.
because of one reason or other, during the different stages they not manage.
Of course, safari ya wito ya. Yes. They did not manage.
One of them we have Edward Njoroge.
Edward? Yes.
Then we have Isaac Wanyonyi, and then there was another one.
Yes. Kama umemsahau ni sawa. Kama umemsahau ni sawa.
Yeah, ndio, I cannot remember.
Of course, tunapenda kutaja hawa ndio wakati wataona watajua wana own kwamba kumbe tulikuwa na father ndio huyu.
Kabisa.
Unaona? Padre umeingia siku ya kwanza. Unajua pale nyumbani umezoea.
Ah, there is another one who is still ongoing formation.
Yes. Yes.
Anaitwa Augustine. Augustine Kirago, ya tuliingia the same, that's one ndio nilikuwa na safari, lakini nimekumbuka.
Mlikuwa naye pia.
Naitwa Augustine Kirago, sasa angali anaendelea na safari.
Anaendelea na safari. Padre, Umeingia pale Rongai siku ya kwanza.
Kabisa.
Mtoto ametoka Gatundu.
Kabisa.
Hajijui.
Hajijui, innocent.
How was the nini? How was the mapokezi, yani umefika pale new environment. How was it? Tell our viewers.
It was very interesting, led by that burning desire that nimelelewa katika ile hali ya boma na spirituality ya Sacred Heart, na naenda kujiunga na shirika la watafakari waeneza Injili wa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Yes. Yes. Takatifu.
So the normal excitement of an innocent seminarian and also brother young man who is joining who was so much high.
Yes. Yes.
Nilikuwa na hiyo, nilikuwa nafikiria, hata nilikuwa najiuliza nitafika lini nisichelewe hata na dakika moja, kwa sababu tulikuwa tunatishwa, ukichelewa na dakika kidogo hivi.
Umeenda?
So moyo ilikuwa inadunda dunda, nasema nitafika pale lini, Rongai niingie nianze maisha.
Uanze maisha.
It was an inspiring moment, at the same time a kind of fear, because you don't know.
Yes. Yes.
Yes, unaenda umeamini Mungu kwamba atakusaidia utatoboa, but you don't know whether really what can happen maybe ikifika mahali, because he had already been told inaweza fika hata uambiwe maisha ni nini.
Yes. Yes.
So there was also joy, overwhelming joy, and that also fear of the uncertainty, but God is good.
Now padri, umeingia, mmepewa timetable. Of course, kuna sheria za nini. How was the experience of philosophy? Mnaanza na nini kwanza mkiingia?
Kwa shirika letu tukiingia tunaanza na aspirant stage.
Yes.
Unaanza na one year ya kuaspire, uangalie maisha vizuri when you go for manual work.
Yes. Yes.
Hata kuna studies, kuna program, kwa sababu tuko na charism yetu ni contemplation and evangelization, and it is built on three pillars.
Yes. Yes.
These pillars are prayer, study and work.
Yes. Yes.
Prayer, study and work.
Work.
So contemplative ukiingia, as you contemplate and evangelize, lazima ukue model na ukue formed na those three pillars: prayer, much prayers, study, deep study of course, and work.
Yes. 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 Yes.
So hizo ndizo sasa tulianziwa nazo. Sasa tukaanza kuwa trained, yani ulikuwa unapimwa na hizo, so we could study. After morning prayers na nini na nini, tunaenda darasa, we study basic kama catechism, Vatican II documents na spirituality devotions na some bit of logic and also English, yani some basics in English language inakuwa deepened a bit.
Yes. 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 Yes.
Yeah, those things na spirituality ya congregation pia a bit pole pole.
Yeah, congregation.
So unaenda one year ukisoma hizo vitu, then after 6 months unaenda postulancy.
As one year, Yes. Yes. Enda postulancy.
Then postulancy unamaliza 6 months, ndio unaingia sasa una apply kwenda novitiate.
6 months. Novitiate.
Every stage in our congregation you apply, una apply kwenda novitiate.
Yes. Novitiate. Yes. Novitiate ni miaka ngapi?
Sasa hapo ukienda novitiate, ujue hapo unaenda mahali pa kujifungia, hutoki, not unless there is are serious reasons and a very understandable reasons.
Yes. Yes.
Novice ungetoka.
Ungetoka.
Yeah, and especially ya 2 years novice ungetoka hata kutoka toka ovyo ovyo.
Yes.
Unakaa ndani unatafakari in a secluded place, ukisoma mambo ya maisha, maisha ya kutafakari, maisha ya community life and what have you.
Yes.
So hiyo aspirant yetu nilienda one year, nilienda one year, 2 years.
Kwanza novitiate ni 2 years. So baada ya novitiate.
Sasa aspirants tuliingilia Rongai, but soon afterwards, after 3 months spending in Rongai back in 2008, we monks walihama Kipkelion Monastery because there were skirmishes, there were crisis of post-election violence by then.
Yes. Yes. Yes.
Na baada ya sisi kuingia sasa hilo shamba, baada ya monks kwenda Uganda, the Trappist Cistercian monks walikuwa na so great land huko, walikuwa wamepewa na kanisa na project na so I mean, walikuwa na Idadi kubwa huko.
Yes. Yes.
Sasa sisi hiyo ikapewa shirika la Watafakari Waeneza Injili, na ikasemekana the leaders by then, the superior by then
Mhm.
and his counselors, Father Mike Murage and his counselors, wakajadiliana wakasema now their aspirant will no longer now be going to Rongai.
Mhm. Mhm. Mhm.
That place will be for aspirants and other members, professed members, they priest or brothers.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi baada ya miezi 3 tukaenda Kipkenyo.
Mhm.
So huko tulikaa 2008 mpaka 2009 when we came back in Rongai kuanza maisha ya novitiate.
Mhm. Novitiate.
Na Rongai tulikaa from two good years, 2009 to 2011 ndio tukachukua nadhiri, tukafunga nadhiri za kwanza.
Level. Za mwanzo.
Now according to the rule of our congregation, baada ya kufunga nadhiri za kwanza we proceed to Nairobi philosophy.
Mhm. Yes. Philosophy.
Yeah.
Philosophy miaka ngapi?
Tatu.
3. Sasa umetembea, sasa umeanza kuzoea sasa shirika, si ndio?
Yeah, nimeanza kuzoea shirika, nimefunga nadhiri za kwanza, then naambiwa ni safari, you had to go.
Umeanza kuzoea. Kwanza ukapewa habit.
Nikapewa habit na nikafugwa nini, nikapewa ile nini cincha ya, I mean, inaitwa kodi, si cincha, sorry, inaitwa kodi ya shirika iko, lakini ya mtawa mwenye hajachukua nadhiri za mwisho iko na fewer notes.
Sinja. Ehe. Oh, sasa code. Code, ehe. Aha. Ehe, via notes.
Yeah, iko na fewer notes, so unafunga hizo mpaka utakapofunga za mwisho.
Ehe.
So nikapewa hiyo code, nikaenda Nairobi from 20 Nairobi huko kwenda,
Za mwisho. Ehe, code. Ukaenda Nairobi. Maisha Nairobi ilikuwaje haswa? Mhm.
though ni karibu na nyumbani, but again climate was a challenge kwa sababu it was very cold and we were very many, so kitabu gado na tena ile masomo ulikuwa unasoma kule ni tofauti.
Mm. Ni tofauti.
Sasa huku ni philosophy na unaambiwa if you don't pass then you have unaenda nyumbani, you must work hard.
Unaenda nyumbani, hauna wito. Ati Mungu haiti mjinga.
Mungu haiti mjinga. Sasa lazima usharpeniwe akili na uweze, wanakuambia philosophy inakufungua human reasoning.
Aha.
Sasa hiyo human reasoning ikuwe sharpened, you be able to elewa mambo ya faith mysteries.
Aha.
Yeah, so kunaambiwa hapa lazima usome at the same time hujaacha kazi kwa sababu ora lege et labora, prayer, study and work.
Aha.
You must pray, you must study sana, you must ora lege et labora.
Ati inaitwa nini? All ora ora rege at Tabora.
Ora lege et labora, prayer, study and work.
Eh. Yes.
Unaambiwa lazima usome, lazima ufanye kazi, lazima ufanye nini, lazima pia uombe.
Aha. Uombe. Yes. Hiyo
So the timetable was tight, lakini masomo ndio mengi Nairobi.
tight. Aha.
So huko the program now you have to wake up early. Lazima tungeamka saa 11, upende usipende, muende Matins, muende sala za Matins na office of the readings na morning prayers yenye tunaita Lauds.
Mhm. Pende. Mhm.
Then ni baada ya misa, baada ya morning duties, wengine wanafanya kwa ng'ombe, wengine kwa nguruwe ama kwa kuku, wherever you are working, kama unaosha veranda, morning duties.
Mhm. Mhm.
Baada ya breakfast hivi saa 2, saa 2 na 25 uwe darasa, kwa sababu lessons zilikuwa zinaanza, no, I think, yeah, saa 2:30 you had to be in class because I think not even saa 2, ilikuwa inapendekezwa 5 minutes earlier, 8:25 you be in class, you start the lectures at 8:30.
Mhm. Darasa. Lessons zinaanza. Mhm. Yes. Yes.
Na hizi zilikuwa zinaanza 8:30, kulikuwa na break in between, then ilikuwa inaisha 12:30, 12:45.
Yes.
Ndio hiyo.
Jioni unaingia tena kuna sala za usiku, si ndio?
Kuna sala za usiku na baada ya kumaliza masomo hivi saa 7 ikielekea quarter to 1, lessons zilikuwa zinaisha 12:40, then quarter to 1 you be in the chapel for Angelus na sala ya mchana.
Aha. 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 Yes. Aha.
Then after lunch uende upumzike kidogo, siesta kidogo, then saa 8 uende studies.
Mhm.
Uende studies, either walimu wenye hawakuwa wamemake kwa sababu ya one reason or the other, wengine walikuwa na request hiyo time wana recompense, wanailipiza.
Yeah, wanaitumia eh. Mm.
Sasa but saa 10 manual work head, na hiyo ni black cotton soil unalima, na wengine wanaenda kwa ng'ombe, wengine wanaenda kwa kuku, wengine wanaenda kutafuta chakula cha ng'ombe bali though kama ni According to the length of work ilikuwa inaeleweka.
Manual. Aha.
Sometimes it could be extended, but ilikuwa under the nini of the rector. Unajua
Alafu padri, mnakula saa ngapi sapa?
sasa tulikuwa tunakula saa 1.
Saa 1.
Saa 1. Then baada ya supper there was nini also recreation time.
Oh, recreation time, yes.
Yeah, then after recreating, baada ya supper kuna kuwatch TV, recreation.
Yes.
Ungewatch ama ungeenda ucheze pool. Yeah, provided you are doing it in a community, within the community.
Within the community compound, yes.
Then saa 2:30 hivi, though hiyo ilikuwa ina alternate saa 2:30 au saa 3, mostly saa 2:30 you go for compre. When you go for compre, you go you study. Silence and study.
So mnalala saa ngapi?
Kulala ilikuwa inalala saa 4.
Saa 4.
Ya saa 4. Or kama ingekuwa extended, sometimes ingekuwa extended because the researches ni mingi, sometimes lectors wengine walikuwa naelewa. Waki-extend wanasema basi kulala kama utalala the latest saa 5.
Saa 5.
Yeah, hiyo sitaki kujua kama hujafanya research shauri yako.
Shauri yako.
Kama huja recompile sijui nini shauri yako. So uwe umelala saa 5. Yeah, strictly ni philosophy ya
Hiyo ni philosophy. Twende theolojia sasa. Ukaenda wapi?
theolojia.
Yes.
Theolojia ni papo hapo. Niligraduate philosophy 2014.
Pale. Tuo 2014.
Yeah. We graduated very well na nika proceed.
Yes. Mka proceed. Mkaenda theolojia.
Nikaenda theolojia.
Program ile ile.
Program ni ile ile. From 2014 hapo ndio nilianza theology 1, 15, 16, but in between 2016 kuna hiyo wenye walikuwa mbele wa theology walikuwa na follow. Walikuwa nakifika theology 2 inakatishwa, unaenda one good year nje pastor.
Pastoral. Yes.
So hata sisi tulifollow hiyo hiyo, but you are the last one to follow that program. So after theology 2 group yetu tuliambiwa no a bit go for pastor.
Pastoral. Where now?
Mimi nilitumwa Lamu.
Lamu.
Lamu, Mary Mother of God, Mary Mother of Christ, Lamu Parish.
Yes.
Yeah, huko pwani kabisa. Lamu kwenye uko unatembelea na boat.
Ukachapa mwaka moja huko.
Nikachapa mwaka moja, then I came back to Nairobi on 2017 kuendelea na theology.
Yes.
Sasa nikaingia theology 3 na theology 3 nikamaliza. 2019 nikamaliza theology yote.
Theology yote.
So we had to
Pastoral. Unaenda pastoral tena?
hatukwenda pastoral. Immediately tulimaliza masomo hivi, baada ya kumaliza, when the graduation was being arranged ya theology, si tukaletwa Rongai because we were preparing for perpetual vows.
Diaconate.
Kabla ujue perpetual vows.
Oh, perpetual vows. Oh.
Yeah, tukakuja Nairobi, yeah, for perpetual vows. Tukakuja, no sorry, tukakuja Rongai Nakuru, second novitiate ile ya kujiandaa.
Rongai. Yes.
Mnakaa huko mwezi na kitu mkijiandaa for perpetual vows.
Yes. Yes.
Yeah, na yetu ilikuwa tofauti kabisa sababu tulikuja huko after Easter, April huko ikielekea May, na tulikaa for one month and something.
Yes.
Sababu tulichukua na nadhiri za mwisho 29 June 2019.
Yes. Nadhiri za mwisho.
Yeah, nadhiri za mwisho. Yeah, so hiyo ndio sasa tuligraduate, tulitoka, tulimaliza masomo hivi, tukagraduate theology, na baada ya hapo soon afterward tukachukua nadhiri za mwisho hiyo mwaka 2019 Rongai Nakuru.
Yes. Rongai. Ah, baada hapo?
Baada ya hapo after being tukatumwa sasa, we are sent in different places. Mimi nilitumwa Holy Family Parish Chepchoina.
Chepchoina.
Holy Family Parish Chepchoina as a brother sasa, perpetual brother sasa, yani I mean as a professed brother mwenye amechukua nadhiri za mwisho.
Yes.
Huko nilitumwa nikiandaliwa na nikigojea kuchukua kuwa deacon. Then 3 months after tukapata daraja ya ushemasi on Rongai Nakuru on the feast of the Our Lady of the Holy Rosary, 7th October 2019.
Daraja. Ushemanzi. Wapi? 2019.
Ya, tukapata daraja pale ya kabisa.
Pamoja na kina Father Dominic. Okay.
Yeah, we were eight of us.
So then baada ya hapo, baada ya kwenda nyumbani likizo, tukarudi penye mtu alikuwa ametumwa.
Yeah.
Then tukaingia 2020.
Mlitumwa wapi?
Nilirudi pale pale penye nilikuwa, Holy Family pale Chepchoina.
Chepchoina.
Tukakaa, nikakaa pale. Then baada ya hapo ndiposa nikakuja tena huku kunaitwa aje? Baada ya hapo then on January we were invited now to prepare ourselves for priestly ordination.
Yes.
Every step you have to apply. Then we applied and everything was verified, and then you are told now prepare for vestment and what have you. It has been accepted and everything is underway. So now we are expecting you. It will be announced sooner, the exact date. So later around February, ikakuwa announced that will be ordained on 16th April 2020.
Of 2020.
So tukaanza kununua mavazi na nini.
Ah, nyinyi wenye mliordainiwa na corona.
Hatukuwa
Na hakuwa na Wakristo. Walikuwa na Wakristo kanisani.
tuliordainiwa wakati wa corona.
Ah, mlikuwa kwa gazeti. Mlikuwa kwa gazeti.
Exactly. Yeah, tuliordainiwa wakati wa COVID.
Bila Wakristo.
But thanks be to God na Yesu Kristo mfufuka alitushika mkono na tukaenda. We were expecting Christians.
Ah.
So ndio hiyo sasa. Baada ya nini, that February hatukuwa tunaona hizo dalili za corona at all. Even March, but March tukasikia dalili za corona. Lockdown ndio hiyo. So you are wondering, kabla tutoke in mission tuende Rongai Nakuru, how will we go? Na lockdown imeanza kuingia ingia, and how will we maneuver? Wazazi watakuja or what have you? Tulikuwa hapo tunaimba. But thanks be to God, superiors by then walikuwa wanaongea na Bishop Morris.
Muhati.
By then local ordinary, now the Archbishop of Kisumu, but he was the local ordinary of the Bishop local ordinary of Nakuru.
Kisumu, yes. Yes.
He was the one who now he after communicating with the superiors, now he could tell us now, because of the way things are, you can even come and you call parents and a few relatives and the parish priest, and that is over. So now we had to pray much and to say, God, continue directing us. So tukaitwa kitabu, tukaambiwa wale mapadri, maparish priest waliambiwa wale wenye wako na mashemashi wenye wanajiandaa kuwa mapadri wawapeleke wenyewe personally Rongai Nakuru, wasiwapitishe mahali because you are great here. Hujui hizi virusi vinalewa, wawapeleke Rongai Nakuru. Na tukapelekwa. So we had to stay there for one good month. Hiyo from 25th March to hiyo 16th yote. Even after some of us could stay in, after ordination some of us were staying in Rongai Nakuru. So ndio hiyo.
Mkafika kanisani.
So ikafika na tukiwa huko sasa ndio ile COVID ni kali, yani nyakati za COVID kali zikaingilia pale. And the bishop said, now are you prepared?
Yes.
Sasa baada ya sisi kuliana tukasema, yeah, we are prepared. Ni heri tuende kwa sababu hiyo this is the thing we have been desiring. Then sherehe ije baadaye. That's what we decided.
Mkaenda misa bila Wakristo.
They are Christians. Hata sisi ni Wakristo na mapadre ni Wakristo, sasa askofu ni Mkristo, but normally in the normal way of speaking, Wakristo walikuwa wawili. Kulikuwa na mwenye alituchukua video, hiyo video ya ordination, na kulikuwa na huyu mwingine.
So mlikuwa ndani pale mlikuwa watu ngapi?
Pale kanisani we are 25.
Pale cathedral.
Inaitwa sine populo ordination. Ordination without people, but inakubalika. So we made history. Ordination without people, but in normally we can call it sine populo ordination, meaning ordination without the congregation.
Ndio maana natafuta Father Dominic.
Normally ordination inakuwaga na congregation.
Yes.
Hata ya diaconate kwetu Wakristo walijazikana hivi wengi pale Rongai Nakuru. But this one, even bishop was to come, but yeye hakuja. It was a tofauti and it's also a history because tulienda, ni sisi tulipata askofu pale cathedral akitugoja na tukaongea na yeye, then the ordination continued. So there were choir ilikuwa inaconductiwa na There was a bishop, there were 8 priests. Yeah, 8 priests.
Yes.
Then wenye tulikuwa tunaordainiwa ma priests, we were 8 deacons.
8. Yes.
We were 8 deacons by then. Those are 17 plus the bishop.
That's 17.
Then there were 6 sisters, 5 from evangelizing, 1 from Word Incarnate.
These two people, these six sisters. Yes, that's 22.
Na hao masisters wote ndio walikuwa wanaimba, ndio walisoma masomo na liturgy, walishiriki kuimba, kuongoza nyimbo zote na masomo and what have you.
Ah, it was nice.
Then there were two couples, young man mwenye alituchukua video na another young lady mwenye alikuwa anafanya kazi hapo kama secretary.
Kama secretary.
Yeah, 25 people. 25 people na ordination ikaendelea hivyo.
Ikaisha.
So I remember the bishop asking us, maybe you may be worried, but ask yourself why you have been ordaining. God has allowed you to be ordained during these difficult moments that you never imagined that you would be imagine. And normally you know that ordination has crowd. Na akatupea moyo, akatuambia poleni, but God has a reason. Yeah, you are called to be propagators of divine mercy, because that's why mmeordainiwa sooner immediately after Easter Sunday. Na akatuambia sasa, many people may call you Easter priest, but you are not Easter priest. Nyinyi ni Yesu Kristo. Here is something bigger than Corona. Yesu Kristo mfufuka. So nyinyi ni mapadri wa Easter.
Mfufuka. Yes.
Mwe mnakubali watu waite mapadri wa Easter ama mapadri wa Yesu Kristo mfufuka.
Easter.
That is it. So you are ordained eight of us, na hiyo ndio safari, tukashukuru Mungu tu.
Ah, yes. Baada hapo ukapelekwa wapi?
Baada ya hapo, I was also sent back to Chepchoina where I was as a deacon.
Yes.
Kaambiwa, go back there until at a later date when you will communicate and you will change you.
Yes.
Yeah, so nikaenda Chepchoina, Holy Family Chepchoina Parish. Yeah.
Ukakaa muda gani huko?
Huko sina nikaa 3 months because nilikaa May, April yote iliisha, nikakaa May, June, July.
3 months.
So July katikati hapo, the superior called me and he told me, now things have changed, you have been given me a new, you have been given a new appointment.
Yes.
You go to Kabichbich as an assistant father in charge, assistant parish priest.
Yes. Yes.
You go and develop Father Albert.
Yes.
Yeah.
So ulikuja hapa mwaka?
Nikaambiwa report on, the latest you should report is on August 15, 2020.
Yes.
Na najua hiyo ni amri from above, you don't have otherwise.
Corona.
Nikaambia superior then na asante.
Uh-huh.
So uzuri walikuwa nakupea muda like 1 month you prepare yourself very well.
Yes.
So nikamwambia thank you, give me 1 month. Yeah, and I reported here even before that.
1 month.
Yeah, before that 1 month. I reported 2 days before the said date because of some few nini here and there movements.
Na movements pia bado, si bado kulikuwa na hiyo vita ya corona, restrictions bado ziko, yes.
Yeah. Kulikuwa na hiyo vita ya sure, yeah, reserve. So nikaja
Hii ni mwaka gani tukuja hapa? 2020.
2020, yeah.
So umekaa hapa kama miaka 2 unaelekea miaka 3.
Yeah, naelekea miaka 3 hapa. Now I'm heading 3 years.
Yeah, heading 3 years. Hapa sasa umefika Kabibish.
Yeah, kabisa. Kabisa nikafika kabisa.
Haswa challenges sasa ndio ulianza sasa kushika kuzoea, haswa kuzoea kazi ya parokia, kazi ya parish.
Kabisa kabisa.
Challenges hapa.
Challenges za hapa, normally the faith here, imani as compared to other places, imani here a bit Pokot iko chini.
Aha.
But not, it's not all, it's not the case to all, but to majority.
Yes, the majority, yes.
So much so that compared with where I am born, yenye unaona watu wanaadimika kanisani, ukienda jumuiya wanaadimika, wamejipanga na mapema wanangoja padri.
Yes, yes. Yes. Yes.
Hii na vyenye hata nilipita ile Lama, hata nilipita Chepchoina kule Trans Nzoia, yani nilipata utofauti.
Yes. Yes. Yes.
Major ukienda kwa jumuiya ulikuwa unapata during my new days when as a priest. Ukienda kwa jumuiya unapata hawajapaka chochote, hata hawajui kama kuna ni wewe una sometime unawaremind.
Yes.
Hata anakwambia karibu
Kwa huko ama Chepchoina? Huku, yes.
huku huku, kwa then anakwambia Sijui unaona kama kitu kama kitambaa mmeandaa misumaa hata hajui inatoka wapi.
Hakuna.
So ni wewe unachangamka, una improvise ways of helping them to appreciate their faith.
What will you tell yes, what will you tell the Christians of West Pokot, haswa wa Katoliki? Unaweza kueleza nini wito wako haswa kwa Wakristo kwa sababu ya imani? Unataka tufanye nini haswa West Pokot ndio imani ije juu?
I would like to tell them in this journey of faith, the journey of faith is ni safari ya imani, ni safari ya kujibu ule mwito na mwaliko wa Mungu kuwa Wakristo na kuwa watu wa Mungu. And that's hicho ndicho kitu tulichoitiwa katika ngazi tofauti tofauti, iwe ni padri ama ni Mkristo ama huyu ni sister ama mtawa ama ni bruda. Hizo ndizo kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia zaidi na zaidi. And tunamhitaji huyu Mungu kila wakati ya maisha yetu, kila wakati wa maisha yetu tunamhitaji kila. Kwa hivyo kila yenye ningependa Wakristo wajue, wameitwa na wamealikwa na Mungu kupalilia wito wao. Yesu Mungu amekupea hiyo nafasi na ametuma watu wake mapadri na watawa wamfanyie kazi katika shamba lake. But hata Wakristo pia nao lazima wachangie, waonyeshe ile upendo, waonyeshe ile availability na waonyeshe ile kujitolea na kujitoa, kupokea hilo neno la Mungu, kupokea hiyo huduma ambayo wanapewa, kwa sababu Mungu anafanya kazi wakati wanapokea hiyo, anajidhihirisha wakati wanapokea hiyo kwa moyo mwepesi. Yeah, they should not harden their hearts. Yeah, hasa especially here in this place, they should try kupenda imani kama sehemu nyingine.
Yes. Kupenda imani.
When you go to Nairobi, watu huko hata in terms of the way they build their churches, venye wanajitolea matoleo, vyenye wako kwa jumuiya ndio wanangoja padri na wanaadimika na mapema. Even here it is very possible. Only Wakristo wa huku Pokot na hasa zile sehemu zenye imani haijaendelea kabisa, wakichangamka na wakijitolea, wakubali imani, yani wakubali hiyo imani kwa njia ya juu na kwa furaha, wajaribu kupalilia hiyo wito.
Padri, nataka kukuuliza swali ambao huwa nauliza kila wakati. Wewe unaona West Pokot padri anaweza toka? Haswa hapa katika tuseme, tusiweke jimbo la Kitale, haswa West Pokot County. Wewe unaona padri anaweza toka hii sehemu? Ama wito wako kwa hawa vijana wenye wanamaliza shule ni ipi?
Wito ni wito tuna categorize in three categories. Wito kwanza ni fumbo na wito ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni baraka pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na inadhihirika zaidi wakati mtu anajitolea akisikia akihisi yako na hiyo wito, anajitolea na hiyo inapaliliwa kwa wengi wetu, wito ukomae na ukamilike zaidi, unaanza kupaliliwa ukianza kuonekana kama mmea wakati unachipua, si ndio unapalilia? Hata wito ni hivyo. So inaanza the grassroots, majorly the grassroots of the family, katika mizizi ya familia penye mtu anaitwa, hapo ndio hata wazazi wanapalilia na even environment na hata wengine. But hiyo cha maana sana ni kwamba watu watambue kwamba kama Mungu ameita, ameita. Na kwa hivyo hatuwezi sema Mungu anapoita, upendo wa Mungu na neema ya Mungu na huruma yake pia na baraka zake hazina mipaka, kwamba ati ataita kuko kwa sababu kiku ni wanajua mambo sasa, ataita kiku aweze kuita akataka kuita. Kwa hivyo hapa inawezekana, inawezekana kwamba Pokot tunaweza pata mapadri, kuna wito unaweza toka Pokot, na and even so far in the whole of Pokot land there are four. That mean it's a good sign kwamba kwingine vijana wakitrainiwa vizuri na wazazi, watawa, mapadri, watawa na kanisa, na hata zaidi wazazi wakipalilia vijana Vijana, hasa vijana wa kiume, wito itachomoka, wito zitachomoka.
Aha. Hebu niambie padri, kwa haraka qualification ya mtu kuwa padri unahitaji nini? Ambia watazamaji.
Qualification ya mtu kuwa padre kulingana na sheria za kanisa, kulingana na ile sheria inayotuongoza ya kanisa, inasema mtu kuwa padre lazima kwanza kabisa awe amebatizwa, ni Mkristo.
Sheria za Katoliki. Mkristo.
Mkristo lazima awe na amepitia zile sakramenti zinazohitajika. Ya kwanza kabisa ya kubatizwa, kipaimara, First Holy Communion, then awe ametoka, yani amesoma masomo ya primary, amehitimu vizuri, amesoma masomo ya sekondari, amehitimu vizuri, amepata ame na alama ya C plus and above, then yenye inamjoinisha university, then awe ni somebody who is of good health, sound mind and good health.
Anapata qualification gani? Alama yote yenye namjoinisha university, sio? Yes. Aha.
Yeah, mtu mwenye, yeah, na also awe ni mtu amejulikana na good conduct. Yeah, good conduct. Then lazima sasa akijoin lazima apate barua kutoka kwa baba paroko, kwa baba paroko. Yeah, those are majorly the qualification. Naye ako na good record, yani barua ameshiriki katika kanisa hivi in this capacity and so much those are the major qualifications.
Major. Yes. Niko na maswali mawili. Ya kwanza, Mkristo ambaye si Mkatoliki anaweza kuwa padri? Ni swali la kwanza.
Mkristo ambaye
Si Mkatoliki, kijana ambaye anasikia hiyo moto inachocha kuwa padri, lakini amekuwa akishiriki kanisa ambaye si ya Katoliki, anaweza kuwa padri?
Katoliki. Very right. Thank you. Anaweza.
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 Asante.
Anaweza, though kabla aingie lazima kuwe na process ya kumwandaa.
Aha. Kuna process.
Hata ni wengi wamewahi toka makanisa zingine wakasoma primary, secondary, wakabadilisha imani, wakasema hapa nimeona nimependa Katoliki.
Yes.
Na akifika secondary hivi na akona all the qualification, akasema akaenda hivyo akafunguliwa, sababu alikuwa amebatizwa, anaenda anafunguliwa, anapata kipaimara na baadaye anasikia kuwa na wito na anakuja na anakubaliwa na anaendelea masomo ya seminary. Kwa hivyo inawezekana.
So inawezekana. Swali la pili, kwa nini padri haoi?
Swali la pili.
Ambia watazamaji.
Naam, sawa, thank you. Padri ile, kwa nini asioe?
Kwa nini asioe? Yes.
Padri yeyote yule anaitwa kumuiga Yesu Kristo katika maisha yake. Yesu Kristo alijitolea kazi ya kuhubiri, kuponya, kutangaza neno la Mungu, kuwasaidia wengine maskini na kazi kama hizo. Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe hakuwa na familia, na tunafuata zile padre yeyote yule anapoitwa kuwa katika maisha ya upadre, kuna zile nadhiri anachukua, na hizo nadhiri ni ile ya nadhiri ya utii, kumtii Mungu ndani ya wakubwa wake. Yote inaweza kuwa ni maaskofu ama kama ni padri mtawa, kwa maaskofu na wakuu wa shirika. Na tena kuna ile nadhiri ya useja, ile ya kusema celibate, you will live a celibate life, you will not own a family, you will not own a family. Useme ati mimi ni Yesu ni padre lakini niko na familia pale. You cannot own a family and huwezi oa na kwa sababu umechukua hiyo nadhiri inakusaidia. Na pia unachukua nadhiri ya ufukara. Si kusema hayo utakuwa fukara, lakini kusema you will be, utakuwa na huo wepesi, hutafuata mali ya dunia hii sana, yani but utafuata mali ya dunia hii ili kuzuilie kumtumikia Mungu jinsi unavyostahili.
Mali ya dunia sana.
Kwa hivyo uwe na wepesi wa moyo na roho na akili, ili ukitakikana mahali popote kwenda kuhudumu na Kwenda kuhubiri Injili utaenda bila kusumbukana, bila na mambo yanakukwaza nyuma. And I can relate that with the gospel. Yesu Kristu katika Injili ya Mathayo kuna mahali alikuwa anasema mambo ya ndoa na mambo ya kuoa. Akasema kuna watu ambao alikuwa anasema kuhusu matoashi, the eunuchs. Kuna watu ambao ni matoashi walizaliwa hivyo. Kuna watu ambao walifanywa na wengine kuwa matoashi, na kuna watu wengine wameamua kujifanya hivyo, sio matoashi, wale kujifanya matoashi kwa ajili ya ufalme wa. Hiyo ndio maisha ya upadre.
Yeah.
Amejitolea na anajitoa, anasema yes, ni mtu normal, he can, yani akona health na all the qualification of a normal human being, lakini anajinyima hiyo energy angetumia kwa kuoa, kwa kupata watoto, anajinyima kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni.
Wa Mungu.
Na inaeleweka na Yesu Kristu alipoita Petro na mitume aliwapea mamlaka, akawapea mamlaka na nguvu ya Roho Mtakatifu wamfuate kwa maisha ya kuliongoza kanisa na njia hiyo. Kwa hivyo hata mitume they were celibate, walichukua ile nadhiri ya useja. So ndio hiyo ndio maana mapadri hawaoi, kwa sababu padri ni Kristo mwingine. Anapoongea anafaa kuongea kama Kristo, anapotembea atembee kama Kristo, anapohubiri amwige Kristo. Na Kristo mwenyewe tunajua ndiye mwanzilishi wa hii daraja ya upadri, na yeye hakuoa. Kwa hivyo hata sisi tunamuiga yeye.
Padri.
Ndiposa
So padri haoi, lakini anatumikia Mungu.
padri haoi, anatumikia Mungu
Na tunafurahi kwa sababu uko na familia ya Mungu, jamii kubwa ya Mungu, si ndio?
kabisa kabisa.
Padri, closing remarks. Alafu baada hapo tutubariki.
Wito wako kwa
Kwa Wakristo dunia nzima, haswa katika hii kipindi ya Pasaka ya kufufuka kwa Kristo.
what I would like, chenye ningetaka kuwaambia, mimi ni kuwaambia Wakristo waweze kuwa na furaha wakati waweze kufurahia watawa.
Yeah, yes.
Sasa kuwaombea watawa, yani kuwaombea mapadri ambao bila wao huduma haiwezi wafikia, sababu Yesu Kristu anatutumiaga sisi mapadri kama vyombo.
Yes. Yes.
Yeah, vyombo. Tunatumika kama vyombo na Yesu Kristu lazima atutumie ili huduma na Injili iweze kuenea kwao. Kwa hivyo kwa Wakristo wote mimi ningewaomba na kualika tunapoendelea kuombea kanisa letu na viongozi wa kanisa letu pia tuendelee, tusichoke pia kuwaombea mapadri wetu na kuwasaidia katika mahitaji yao, si ya kiroho tu, hata ya kimwili. Padri ni binadamu, naitwa saa zingine anaweza kuwa anahitaji kikombe cha maji, anaweza kuwa anahitaji chombo cha kumsaidia kuweza kwenda kuhudumu Injili, kwa sababu because of the modern means, anaweza hitaji pia, anahitaji chakula, anahitaji mavazi mazuri. Kwa hivyo waweze pia Wakristo pia watembee na padre katika safari, wajaribu sana kuwa encourage, ku embrace, kwa sababu kuna mahali kwingine they don't see a priest as anything, they just despise.
Watembee na padri katika safari. Kuembrace na yes.
Ah, hiyo achana na yeye, hizo ni story zake, asituletee.
Yes.
But kuna mahali kwingine they know how, many jimbo nyingi nimeenda na mahali kwingi they know how, wanajua how wakati wanajua jinsi ya kuwatunza mapadri wao, wanapenda mapadri wao, wanawatunza, wanawaombea na wanasaidia katika mahitaji si ya roho tu bali hata ya mwili. Kwa hivyo ningewaambia Wakristo wote duniani tupende kanisa letu, tuliombee viongozi wote, na sasa tuwapende pia mapadri, tuwasaidie, tuwatie moyo na tuwakumbatie na kuwatia moyo, kwa sababu bila wao huduma na Injili Yesu Kristo ndio, kwa sababu Yesu Kristo ndio anawatumia kama vyombo vya kueneza ufalme wa mbinguni wakati wanapoadhimisha sakramenti Misa, sakramenti za kitubio, sakramenti za kubatiza watoto, sakramenti wanapofundisha katekism, wanapoenda kufanya kazi za kichungaji katika parokiani.
Asante Padri, nashukuru kwa sababu ya muda ambao umetupea. Nashukuru pia kwa sababu ya zawadi ya wito ambayo uliweza kusikia sauti ya Mungu. Pia hatutakosa kuwashukuru wazazi ambao walitoa wewe kanisani na pia walisafiri na wewe katika hali ya utoto mpaka ukaanza kukua na wito. Tunashukuru pia jamii ambayo ilisimama na wewe, wale walimu uliwataja. Wote tutawashukuru haswa kwa hichi kipindi, kwa sababu watakitazama, wataipata kwa YouTube. Watazamaji, kabla padri hajatubariki, nataka kushukuru nyinyi wote ambao wameendelea kutembea na sisi katika channel yetu ya Mtakatifu Stefano. Kila wakati tutazidi kuwaombea, na pia padri ameomba maombi kwa mapadri wote na watawa katika safari yao wito. Tutaendelea kusimama na wao, na nyinyi pia Wakristo tuendelee kuwaombea na kusimama na wao, ili siku moja pia waweze kusherehekea kwa sababu ya wewe Mkristo. Tumsifu Yesu Kristo. Padri, tunaomba utubariki.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.